Mjomba. Mjomba, mjomba. Mbona nipite mjomba, nipite mjomba. Kwani hunioni? Kwani hunioni? Ni bado niko hai, bado niko hai. Amini maneno ya MWANGECHO, Ni bado sijafa, bado sijafa. Nipo hai mjomba, hai mjomba. Mbona mnitenge lakini? Natamani kuwa karibu na nyinyi, karibu na nyinyi. Niko hapa mjomba, usinipite, usinipite. Njoo nichukue twende zetu nyumbani, zetu nyumbani. Natamani sana nyumbani, sana nyumbani.
Kijiji chote kimechafuka, magonjwa mara kwa mara. Yeah, hatuna mali kwa kwenda, na jua linapokutwa wachawi wapo imara. Vijana oh, magonjwa mara kwa mara. Wapi?
Wewe mshikaji. Oh. Oh, Lanzo. Lanzo. Nini mbaya? Atakuwa amegura au ama nini?
Oh, nipo huku nyuma kaka. Ah, kumbe ni wewe kakangu.
Kabisa, inakuwaje?
Ah, ni vizuri tu.
Fresh.
Uendeleaje?
Niko mzima mbona.
Karibu kae kakangu.
Vipi mguu, uendeleaje?
Mguu ni kama unavyoona.
Ina maana nyoka huyo alikuwa na sumu kali?
Ndiyo. Hivyo ndo alivyosema daktari. Hata kesho narudi kwa ajili ya sindano.
Vipi sister, ametoka?
Ndiyo. Ametoka kwa ajili ya kwenda kutafuta.
Kutafuta?
We vipi? Mbona tushtuana shtuana na mchana?
Vipi nini sasa?
Mbona unaota na mchana?
Mwanao MWANGECHO yuko wapi?
MWANGECHO? Mwanangu ana nini?
Hii ndoto inamhusu yeye.
Ndoto inamhusu? Mbona unaanza kunitisha sasa kaka?
Wala hakushtui. Ni kweli alichokiota. Kaka Sila bado yuko hai.
Kaka Ngure, haina budi dada yangu kunitafutia, kwa sababu mchana wangu ndo usiku wangu na usiku wangu ndo mchana wangu.
Ah, pole kakangu, ni kwa muda tu.
Asante. Kikubwa imani na maombi.
Sikia kaka, nikwambie, wakati nilikuwa naja hivi kwako nimepitia na kwa Hasla. Nikawakuta yeye na Harun wakizungumza, na maneno yenye walikuwa wanazungumza si ya heri kabisa.
Sijakuelewa. Si ya heri kivipi?
Yaani Harun alikuwa anamlalamikia Hasla amfundishe uchawi.
Unasema nini? Unataka kumaanisha kwamba Hasla ni mchawi?
Wapi sisi tutakwenda? Wapi yo si tutakimbilia? Uwe MWANGECHO ndiyo kimbilio letu.
Mila, nasikia kaka yako hayuko vizuri.
Uwe Mwangecho.
Haujakosea, hivi unavyoniona nimetoka naye kwa matibabu.
Sasa tatizo ni nini haswa?
Ameletwa nyumbani akiwa ameumwa na nyoka.
Na ni nani aliyemleta?
Hasla ndiye aliyemleta nyumbani.
MWANGECHO, Sila yuko wapi?
Sila yupo, ila ni makosa kuambia mahali alipo.
Ni makosa hapo. Kosa letu ni lipi?
Mjomba, wajua kuwa Sila yupo, wala usitake kujua kosa.
Kama Sila yuko, yuko wapi?
Mama, najua una hamu ya kumwona mwanao, ila akifika mwambie kuwa hakufariki, bali alidondoka na kuzimia.
Mbona tusimwambie ukweli?
Mjomba, ukithubutu kumwambia hilo, kazi itarudi kuwa ngumu.
Swarna, vipi? Ulikuwa na tatizo hasa la kumleta kakangu nyumbani?
Hakuna, lakini kwa sifa alizonazo Hasla, mimi ninamshuku.
Mbona sijakuelewa? Unajaribu kumaanisha nini hapo?
We acha tu, siku nyingine midomo inaponza, utakuja jua ninachomaanisha.
Wapi sisi tutakwenda? Wapi yo si tutakimbilia? Uwe MWANGECHO ndiyo kimbilio letu. Uwe MWANGECHO tusaidie ndugu yetu. Uwe MWANGECHO tusaidie kaka yetu.
Nimewasikia na kuona wakiongea live live.
Kwa umri alionao Hasla.
Basi leo acha nikujulishe baba, yule ni zombi tena kigagula, yaani mchawi yule dogo. We muone mtoto tu. Lanzo, tena uko sawa?
Kama Hasla atakuwa ni mchawi kweli, na yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kunisaidia baada ya kuumwa na nyoka. Alafu nikiambatanisha matatizo ambayo nayapitia usiku, naamini atakuwa ni yeye.
Wataka kuniambia yeye ndo alikusaidia?
Ndiyo.
Pole kakangu, cha kukushauri tembea ujijue, manake huo mtaa sio waona ni watoto wadogo, lakini cheki mazombi wale watakuteka.
Wewe, hebu njoo kidogo.
Hasla, mtaani kumeharibika.
Ukweli.
We vipi? Mbona kusakuelewa? Kwani umegorokwa?
Bora ningegorokwa kwa nilichokiona mimi.
We vipi? Mbona kusakuelewa?
Mimi sitaki tena uchawi. Bakini na uchawi wenu. Mimi na uchawi ni basi kabisa.
Acha utoto. Kumbuka hapa nakaa na mdogo wangu na hajajua kwamba mimi ni mchawi. Alafu wewe unakuja unaropokwa ropokwa.
Mimi nilichokiona sitamani tena kwa mwanachama wenu. Ni basi kabisa.
Sasa ndo niambie umeona nini?
Ama nina kasoro gani mwilini? Hapana, maana sio kawaida. Hili linashangaza, kwani sielewi mbona. Hapa inaonekana kuna kitu kinaendelea, maana sio kawaida.
Hivi ninavyokuambia, Ibra amegeuzwa kuku.
Unachongea unamaanisha au ni upuzi?
Mimi sio mjinga. Hivi ninavyokuambia, Ibra sahi anadona vinyesi.
Sasa ndo badilisha maamuzi, eti hutaki uchawi?
Ndiyo, sipo tayari kwa hilo.
Sasa sikiza, hapa umeingia cha kike, kutoka haiwezekani. Sasa ole wako, ubakie na hiyo kauli yako, utanijua mimi ni nani.
Kijiji chote kimechafuka, magonjwa mara kwa mara. Yeah, hatuna mali kwa kwenda, na jua linapokutwa wachawi wapo imara. Vijana
Hapana, kuna kitu kinaendelea juu yangu. Aha, wacha nifike nyumbani nimuulize Beka.
Kijiji chote kimechafuka, magonjwa mara kwa mara. Yeah, hatuna mali kwa kwenda, na jua linapokutwa wachawi wapo. Wewe vipi? Kwani uko kwa mashindano?
Hapana, nimekutana na Sila njiani.
Sila? Hemu acha masiara wewe. Sila wewe ambaye tumemsahau.
Amini maneno yangu ninayokuambia.
Lakini Sila si alikufa? Itakuwaje mtu aliyegeuzwa gogo afuke tena?
Niamini basi.
Binti vipi? Huyu karogo. Itakuwaje Sila alikufa alafu ati afuke tena?